Yes, Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji unayetazama Singida Gospel. Wakati huu tuko na mtumishi wa Mungu hapa, Zoravo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajisikiaje kufika Singida?
Ni mara yangu ya kwanza, kwa hiyo unajua sehemu yoyote wanasema kipya kinyemi Waswahili. Kwa hiyo najisikia vizuri, niko poa kabisa, very excited.
Hii tour ambayo umekuja kufanya hapa Singida ilikuwa kwenye mipango yako mwaka huu ama nimeshtukiza?
Hii haikuwa kwenye plani. Hii ilikuwa kwenye plani ya Mungu. Kwa sababu mimi kwenye kalenda yangu sikuwa na plani ya kuja Singida. Unajua Singida ni sehemu fulani kama vile kwenye mahesabu ambayo watu wengi wanapiga. Sidhani kama huwa wanapiga mahesabu ya Singida. Lakini ninajua jambo moja, ni majira ya Singida, na Mungu anataka kutangaza kitu kipya kabisa kwenye mkoa huu wa Singida. Yeah.
Asante sana. Tunafurahi sisi kama Singida kuona uwepo wako mtumishi wa Mungu kufika mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia. Hebu tuambie tutegemee kitu gani katika ibada hii ya leo?
Mimi ni mwanadamu ambaye Mungu amenichagua nimtumikie tu kwa neema. Nina shauku yangu moyoni, napenda kuona watu wanamrudia Mungu wao. Watu wanarudi kwenye chanzo cha maisha yao. Unajua eh? Chanzo cha kuwepo kwao ni Mungu. Kwa hiyo mimi shauku yangu natamani kuona watu wanakuja, wanamwabudu Mungu, wanamsifu Mungu, wanamtukuza Mungu, si ndio? Lakini pia najua liko jambo ambalo Mungu amelipanga. Mimi ninajua kwamba Mungu anataka kurejesha vile ambavyo hata kwanza kurejesha miaka iliyoliwa. Unajua anaandika, nafikiri ni Nabii Yoeli, asema Mungu anarejesha miaka iliyoliwa na tunutu, madumadu na parare, si ndio? Kinachofanya watu wengi wana stuck kwenye maeneo fulani fulani ya maisha sio kwa sababu nyingine yoyote, ni issue nzima ya time na season, majira na nyakati, kwa sababu asema chini ya jua kila kitu kina nyakati na kina majira. Kwa ukiona wewe hicho kitu hakitokei kwenye maisha yako, maana yake majira ya hicho kitu bado. Inawezekana yalikuja au inawezekana yakakupita, yalikuja yakakupita majira hukujua, lakini pia inawezekana hayo majira yalitakiwa kuja, ila wewe kwa sababu hukujua pia yaliibiwa. Time inaibwa. Hujawahi kuona watu wanakaa kwenye situation fulani, kwenye hali fulani muda mrefu kinoma, na hawajui sababu kwa nini wanakomaa na hiyo hali kwa muda wote huo. Kwa muda unaibiwa. Na ndio maana siku moja Daudi aliomba asema Mungu ampe moyo wa hekima ili ajue kuzihesabu siku zake. Kwa hiyo lazima kuwe na hiyo level ya kuelewa. Kwa leo nachojua Mungu atarejesha miaka. Mungu anarejesha majira, anarejesha muda ulioibwa katika ardhi ya Singida, lakini anga la Singida. Mimi nasimama chini ya mwamvuli wa kitume katika namna ya uimbaji na namna ya sifa na ibada. Natamka mji wa Singida ndio revival imeanza hivi. Yeah, kabisa yani anayenisikiliza ajue watu wote wa Singida, the revival is here. Roho Mtakatifu yuko hapa na Mungu mwenyewe kwa kuwa ameniruhusu nije hapa. Mimi ni kijana mdogo. Inawezekana kipindi kile wakati Yesu anapiga huduma walikuwa wanamuona ni kama kakijana fulani hivi, lakini alikuwa amebeba mission ya kimungu ambayo leo hii ndio unaona leo hii sisi tunasimama tunaongea hapa, tunaongea habari za ufalme wa Mungu. So nimekuja kwa neema ya Mungu. Najua huu mji una wakuu, kuna watu ambao wamejenga misingi katika mwili wa Kristo kwenye ufalme wa Mungu. Ninaheshimu na nimekuja tu kwa nafasi yangu pamoja na watumishi wa Mungu wengine. So yeah.
Asante sana. Asante kwa mtume anatuambia mambo mazuri kabisa. Mtazamaji unayetazama Singida Gospel. Yeah, mtume. Kuna jambo moja mtazamaji anayetazama Singida Gospel, asilimia kubwa vijana wa Singida, watu wa Singida wanapenda sana kumtumikia Mungu, na endapo wanapomuona mtu ambaye anafanya vizuri zaidi au anakuwa kioo katika nchi yetu au anakuwa kioo katika mkoa wao, huwa wanavutiwa sana kufata kitu kutoka kwao. Hebu niambie ni jambo gani ambalo unaweza kumtia moyo kijana huyu?
Kwanza tuelewane, kuna mambo mawili. Kuna jambo la kiroho na kuna jambo tu la kawaida tu la kawaida tu. Nitaongea kwa vijana. Moja, Mtume Paulo anaandika anasema, ninawaandikieni vijana Kwa sababu mnazo nguvu na alafu mmemshinda mwovu. Mambo mawili, una nguvu. Cha kwanza ujue, ukishakuwa kijana una nguvu za roho, za mwili, umenielewa, za nafsi, moyo, mwili, nafsi, una nguvu. Kwa nini moyo? Kwa sababu wewe bado damu inachemka, umenielewa? Bado damu inachemka, akili yako inafikiri haraka, unaweza ukaona fursa zaidi kuliko wazee, umenielewa? Ndio maana wazee huwa wanaota ndoto, vijana wanaona maono. Tafsiri ya kuona maono, manake huyu mtu ana nguvu katika moyo, umenielewa? Manake huyu mtu macho yake ya moyo wake yana uwezo wa kutazama mbali, kitu ambacho mzee anaota sisi tunakiona tukiwa tunatembea hivi. Yani unavyokuwa unatembea njiani unakuwa unaona fursa kwamba nifanye hivi, niwekeze hapa, nifanye hiki na nini. So naongea specifically kwenye eneo la utumishi. Huduma hizi tunazofanya ni vita. Vitani hawaendagi wazee. Wazee wetu wameshatuchongea njia. Wakati wako vijana wao wanaelewa. Ukisikiliza shuhuda za wazee wengi watakwambia namna walivyohaso. Kwa sisi tuko vijana ni zama zetu. We learn, tunajifunza kutoka kwa wazee na lazima tuwe very aggressive. Usiogope chochote. Ikiwa kama Mungu amekupa maono ya kufanya kitu fulani na umemtazama Zoravo akakuinspire, amka hapo ulipo. Sawa? Ikiwezekana mtafute Zoravo au atafute watu ambao wanaambatana sana na Zoravo, waulize Zoravo anafanyaje vitu. Zoravo utashangaa anafunga, anaomba, anajinyima, ana sacrifice hela ambayo itakiwa akanunue nguo kali, anunui nguo, anaenda anaweka kwenye huduma, anafanya hivi na hivi, anapambana, anaomba. Yani sio kwamba hautazuiliwa, kwa sababu adui namba moja wa maono, adui namba moja wa mambo makubwa kwa mtu ni mtu mwenyewe, alafu mazingira, alafu inakuja baada ya mazingira inakuja watu wengine. Kwa hiyo kabla hujalaumu mazingira, kabla hujalaumu watu kwamba oh, eneo tulilopo si nini, kabla hujalaumu oh, fulani ananibania, jilaumu wewe kwanza, kwa sababu Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo inaanza na kuona wewe unajionaje kwanza, kabla ya mazingira hayajakuambia wewe ni nani, kabla watu hawajakusaidia kukuambia kwamba wewe ni goigoi. Wewe unajiona kama mzembe, unajiona goi, unajionaje yani? Unaelewa? Hiyo ngoma inamata. Kwa ndio maana hata watu wakwambieje au mazingira yao magumu vipi, wewe unajionaje? Hiyo ni namba moja. Lakini katika namna tu ya kawaida tuelewane. Ukifanya uchunguzi utagundua bara la Afrika lina vijana wengi sana, asilimia 65 plus ni vijana. Hicho kitu sio cha kawaida. Kwa utaweza ukaelewa kwamba kuna kila sababu ya kuna competition kubwa kwa vijana. Kwa kama wewe utakuwa umelala nyumbani ukiwa unatoa masababu mengi nini nani, no, amka hapo ulipo. Kama wewe ni mwimbaji, mtumishi wa Mungu, amka hapo ulipo, anza kufunga, anza kuomba, wekeza kwenye kitu chako. Usitoke huku nje ukiwa bado hujawa competent. Jifunze, elewa kwamba hii kitu iko hivi na hivi na hivi na hivi. Ni kama vile watu walivyokuwa wanafanya mitihani, tunafanya mitihani skuli na nini. Hauwezi enda ukakurupuka tu umetoka huko home unaingia kwenye pepa. Lazima ukae klasi, uhudhurie vipindi, upigwe fimbo, uandikwe jina la msumbufu, wale walio Umeelewa? Fuata huo mchakato afu utaona boom, mambo yanatokea tu. Yes.
Asante. Tumeona ukihudumu South Africa, tumeona ukihudumu pia Rwanda na leo upo Singida. Hebu tuambie huduma iliyotokea Rwanda, mapokezi ambayo uliyapata Rwanda na mapokezi ambayo unayapata katika nchi yetu hii ya Tanzania. Hebu tuambie kuna utofauti gani hapo?
Nitasema vitu hapa. Kwanza ni neema ya Mungu. Ukiona watu wanaweza wakatambua ulichonacho, watu walioko nje ya mipaka, ase ni neema. Pamoja na kwamba nafahamu Mungu alizungumza na mimi kwamba nilicho nacho sio tu cha Wanyiramba, si tu cha Wanyaturu, umenielewa? Ni cha watu pia ambao wanazungumza Kizungu, ni cha watu ambao wanazungumza Kifaransa, Kijerumani. Huko kote tutaenda kote kote, kwa sababu najua Mungu aliwahi kusema na mimi. Mungu aliniambia atanipa mataifa, nitahudumu kwa mataifa. Kwa hicho nafahamu. Lakini kitu kingine ambacho naweza kusema, hivi vitu sio ajali, dhamiria. Yani Napenda sana ninapokuwa nasoma kwenye Biblia baadhi ya watu, yaani kuna watu walikuwa wanamwambia Mungu kabisa, hapa mi sitoki. Wewe unawezaje kumwambia Mungu hivi? Bwana, mimi hapa kama hujaniambia vizuri huko ninakoenda pakoje, mi bora nifie hapa. Mungu anaangalia siku ya kwanza, huyu bwana amekaza. Unaletewa hongo na nini, unajua ile. Lakini huyu bwana amekaza, sitoki hapa mpaka nisikie Mungu ameniambia. Hiyo kitu ni sio muujiza huo, unajua. Unajua sisi ubaya wa walokole wanapenda miujiza wewe. Lakini watu miujiza ni kwa ajili ya wasioamini ili waamini. Ila sisi ambao tumeendelea kukomaa na kukua, sisi Mungu hata asipotuambia, yani hata asipofanya, ni kama amefanya. Kwa sababu tukiangalia maisha yetu, unaona kabisa kila kitu kutokea mwanzo mpaka hapo ulipo amefanya. Kwa mimi sihitaji Mungu anipe hela ya kodi ndio nijue amefanya. Sihitaji Mungu sijui ani afanyeje ndio nijue amefanya. No, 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 no. Anafanya zaidi ya ninavyowaza, ninavyoomba. Unaelewa sasa kuna level, yani Mungu anafanya tu. Especially kwa watu ambao wamekomaa wanaelewa. So lazima iwe intentional. Yani unadhamiria kabisa kwamba Mungu, mimi nataka kitu fulani huu mwaka huu. Umenielewa? Hivi vitu sio ajali. Watu mimi niwaambie, yani kuna mambo sio ajali. Niwaambie ukweli, watu waliangalia hapa. Vitu sio ajali. Wewe mwenyewe uko hapa my brother, unafanya vizuri, kuna watu inawezekana wanakuadmire. Niambie, hii kitu iko kwenye moyo wako au haiko? Iko. Si ndio? Tuko hapa, umeshika maiki, tunaongea. Hii kitu sio ajali. Si ndio? Yes, so watu wawe very intentional, watu wadhamirie kwamba nataka nisiwe mtu wa kawaida. Watu watakuja wataka, wewe si umezaliwa na nini wewe? Sio kijiji gani huku Singida, chochote kitaje. Umezaliwa wapi?
Puma.
Umezaliwa Puuma huko wewe, Kiomboi umezaliwa, unatuambia nini wewe? Lakini mimi nikikwambia nilikozaliwa, nilikotoka, umeelewa? Mazingira niliyokuwa. Kuna kipindi nilimuuliza Mungu, kwa nini mimi nasoma shule? Lazima ujue kuna mwingine anasoma shule ili amfurahishe baba yake. Uongo. Kuna mwingine anasoma ili awafurahishe wazee. Mwingine anafanya kitu ili awafurahishe washikaji zake. Kuwa intentional na Mungu. Kwa nini mimi nasoma? Nimuuliza Mungu, kwa nini mimi nasoma shule? Na kwa nini ulimpa baba yangu neema ya kunisomesha? Mungu ananiambia nina kazi na wewe. Kazi gani? Hey, ifike level uwe na hizo argument na Mungu. Iwe wewe na Mungu. Tukifika hiyo level, my brother, basi Tanzania ni nchi ya ahadi.
Eh?
Tukifika hiyo level, Tanzania ni nchi ya ahadi.
Sasa brother, mimi nisikucheleweshe sana. Singida ni sehemu nzuri. Vipi siku ukifunga ndoa ukaja hapa Singida?
Kufanya nini? Yaani nije kuoa Singida?
Inategemeana au unaoa wapi? Rwanda, South au
Sasa mambo ya kuoa mniombee. Nitaoa, lakini nitaoa. Nikioa najua mke wangu atakuwa upande wangu, atakuwa ananisapoti, atakuwa ananiombea, atanishika. Nikimwambia tunaenda Singida mama, tunaenda. Anakuja. Yeah.
tutegemee lini utakuja Singida kufanya event?
Kwa sababu Mungu amenipa kibali leo mara ya kwanza niko hapa, sikutegemea. Kwa hiyo sikujua kama Singida kuna watu wa Mungu wa thamani ambao wanapenda Mungu hivi. Nimesikia mzigo. Next year Mungu atatupa neema, tutakuja tutafanya ibada. Hiyo nimesema, na muendelee kuniombea, na ninarudi kwenda kuomba kwa ajili ya Singida. I will come back here, nitakuja na timu yote na ninaamini itakuwa ni ya kihistoria. Yes.
Usinisumbue Bwana.